Yeah, siku nyingine tena, new chapter, masaa tofauti. Of course, nadhani kila mmoja yuko na afya njema, yuko vizuri sana. Niite Esco, lakini leo tuseme ni bahati, nimekutana na tuseme ni msanii mkongwe na miongoni kati ya wasanii bora kabisa wa R&B hapa nyumbani TZ. Nikizungumzia mtu kama Q-Jay, najua watu wengi tunamfahamu, ngoma zake nyingi za nyuma tulikuwa tukifuatilia na jamaa na mashabiki wengi sana. Mimi namfahamu pia kwa majina yake matatu, Joseph Kevin Mapunda ama Q-Jay. Niko naye kupitia SNS right now. Kikubwa ni kubaki na sisi mwanzo mpaka mwisho. Of course kuna mengi ambayo tutazungumza hapa, mengi najua kuna mengi jamaa ataongea na ukimya wake na vitu kama hivyo. Kikubwa ni kubaki na sisi tuweze kuelewa 1 mpaka 10 kumuhusu yeye, au sio? Bro, nakuaje?
Poa kabisa, kama kawaida.
Kama gawa. Hatimaye tumekutana, nimekutafuta sana mzee. Yaani ilikuwa nakupigia simu, ratiba zinaingiliana nini, lakini leo tumekutana.
Yeah, unajua kila kitu kinakuwa na wakati wake. So that's why leo imeweza kuwa hivi. Najua tumepanga muda mrefu kukutana, lakini kuna ratiba zinakuwa zinaingiliana, mara hiki, mara kile. So lakini tumekutana tena na nafikiri ni wakati mzuri wa kuzungumza.
Safi, najua mashabiki zako wengi wangependa kusikia vingi kutoka kwako, lakini pia nadhani hata mziki wako wameumisi. Q-Jay ni miongoni mwa wasanii ambao mlikuwa mnaimba, yani unaimba R&B iliyonyooka, ile nzuri kabisa. Kwa miaka ya karibuni ukiangalia game kwenye upande wa R&B unaitazama vipi?
Ukisema nilikuwa ni wakati uliopita kwamba kwa maana yake siimbi tena, lakini hapana, sio hivyo. Kuimba naimba kama kawaida, na then R&B kwa wakati huu imeshindwa kuwa na nafasi kwa sababu sisi Watanzania tulio wengi ambao tunafanya music tumekosa kuwa na kitu chetu wenyewe original, kwamba kusema kwamba huu ndio mziki wetu. Tumekuwa ni watu wa kukopi na kupesti, umeona. Lakini kama tungekuwa na utamaduni wa kujaribu kutafuta mziki wetu ingekuwa ni kitu kizuri. That's why unakuta tunakuwa tuna danda danda hapa pale. Kwa hiyo watu wanaangalia ni akili gani ambayo wanatumia kuwateka watu. Sasa na sisi wa Tanzania hatujakuwa na kitu kinaitwa maamuzi ya kupenda kitu chetu. Yaani tumekuwa ni watu wa kudanda danda hapa na pale. So tukifanya kama hivyo inakuwa tunashindwa kufikisha mziki wetu pale ambapo tunahitaji. Mwisho wa siku tutakuwa ni watu tu wa kuiga hapa na pale. So R&B ipo kwa watu ambao wana misingi ya kuifuatilia R&B na kuifanya. Lakini ukiwa ni mtu wa kufuatilia kuangalia hiki na kile au kusikiliza hiki na kile afu ukawa unakifanya pasipo kufuata utamaduni wako, mwisho wa siku ndio unakuta kwamba kile kitu ambacho unakifanya kinakufa, ambapo ndio inamaanisha kwamba R&B yetu inaweza ikafa kinamna hiyo.
Safi. Msanii mara nyingi anakuwa na mashabiki zake mtaani kwenye jamii ambao pengine hupenda kuona akitoa kazi mara kwa mara. Q-Jay, umeanza mziki kitambo mpaka sasa unafanya mziki, una mashabiki zako wengi, lakini wakati fulani ulikuwa kimya, mashabiki zako akawa hawapati kile ambacho pengine Q ulikuwa ukiwapa kwa mtaa. Tungependa kujua kwa kuanzia hapo, nini hasa kilipelekea ukimya kwa Q-Jay?
Huwa napenda kujibu shortcut, ni majukumu tu. Yeah, kwa sababu kwa kipindi ambacho tulipokuwa tukifanya music kipindi kile mimi pamoja na wenzangu na mpaka baadaye tukawa tumetawanyika tawanyika, kila mmoja alikuwa na majukumu yake. Lakini so tumejipanga tena upya, then tumerudi upya. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tumeshavifanya soon na kuna vingine ambavyo tumeshaachia. Kuna wimbo ambao tulishafanya unaitwa Ulimbo, kuna nyimbo nyingine kadha wa kadha ambazo sitapenda kutaja majina yake ili kusudi kwa sababu najua Watanzania walio wengi shataja tu idea pap, basi mtu hapo hapo anaanza kufikiria, ah, huyu kataja kitu fulani, kitu fulani. Kwa hiyo anafikiria kwa akili ya mbali sana ili kusudi kuweza ku create kitu. Kwa hiyo tumeweza ku create vitu vingi. Kwa hiyo ukimya wetu ni kwa sababu ya majukumu, lakini kwa sasa tuko pamoja, tumeshafanya album ya pamoja and then kwa sasa hivi kila mtu anafanya kila kitu solo solo. Yani tuseme mziki wa solo solo, mimi solo, Makamua solo, Jocelyn pia solo.
Okay. Ngoma yako ya Nisamee ni ngoma kali by the way, na uliitoa mwaka jana. Tungependa kujua ngoma yako ya Nisamee ina ukweli kiasi gani kwenye maisha yako?
Unajua katika kuandika music au kuandika wimbo kuna vitu vitatu. Either inaweza ikawa imekutokea au ni idea au imemtokea mtu. Kwa hiyo sometime kuna katika kuandika kama mimi inaweza kawa imenitokea mimi au imemtokea mtu fulani au ni idea. So ilikuwa ni idea fulani ambayo ilikuja tu nikaamua kuiandika kutokana na maisha ya mtu fulani ambayo niliyaona alikuwa akiyapitia. Yeah.
Ukizungumzia Wakali Kwanza ni kundi bora kabisa, lina vichwa vitatu, Makamua, Q-Jay na Jocelyn. Of course uwezo wenu tunaamini katika mtaa. Mlitoa ngoma yenu ya Ulimbo. Tungependa kujua mapokeo ya ngoma yenu mmetoa mpaka sasa kwa mashabiki zenu, unayazungumziaje?
Kwa radio siwezi kuzungumzia sana, ila katika mtandao naweza kusema kwamba kuna watu wengi ambao wameweza kuipokea. Yeah. Kwa hiyo tulifanya kama surprise katika mitandao, ila kufanya media tour hatukufanya. Tulifanya tu kama surprise, ila kuna ngoma nyingine ambazo pia zinafuata, tutafanya media tour na watu waweze kufahamu, kwa sababu kama nilivyosema kuna solo. Kwa hiyo kila mmoja ataachia ngoma. Kwa hiyo tulitaka pia iwe hivyo. Sasa hiyo ndio tutafanya media tour. Lakini pia ukiacha hiyo, hapa tulipo pia tuna wadogo zetu. Kuna mtu anaitwa Nominee na kuna S Music na kuna producer pia ambaye tunafanya naye kazi, Baba Bison. Kwa hiyo tupo naye kwa sasa kwa ajili ya kuweza kulisongesha ile gurudumu ili kusudi tuweze kufikia malengo ambayo tunahitaji. Yeah.
Sawa sawa. Tuzungumze kidogo. Ulikuwa unafanya R&B nyuma kidogo, baadaye tukaona ukatani ukaenda katika gospel. Baadaye ukaacha gospel ukabaki kwenye R&B. Nilikusikia ukizungumza ambacho kilikufanya kuacha gospel na kuja kwenye R&B, ulikuwa upati amani moyoni mwako. Yaani ulisema sipati amani, ile amani kwenye moyo wangu. Tungependa kujua ni amani gani ambayo ulikuwa unazungumza ulikuwa hauipati kipindi upo katika gospel hadi ukaamua kurudi katika R&B.
Amani nilikuwa nikizungumzia ni kwamba unakutana na watu ambao ni mashabiki zako. So unajua kuna wakati mwingine unataka ufanye vitu vyako kwa uhuru. So ukitembea hivi unakutana na maswali ambayo yanakuuliza kitu ambacho kipo ndani yako. So inakuwa hauwezi kupata ile amani. That's why nikasema kwamba kuna mashabiki ambao wameweza kunifanya mimi mpaka niweze kurudi kwenye huu muziki. Kwa sababu kila unapotembea, kila unapokwenda, kila unapofanya hiki, yani vipi, mbona umeacha? Mbona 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 mbona, unaona? Kwa hiyo mbona zinakuwa nyingi. That's why nikasema anyway, ngoja nifanye. Na mimi pia nikajikuta pia kuna msukumo fulani wa kufanya hicho kitu, lakini nia ni kuangalia kuzungumza ujumbe ambao Watanzania waweze kupokea au mziki ambao tunautengeneza waweze kuupokea na kuweza kuusikiliza, kwa sababu tunakuwa tunatumia akili nyingi sana katika kubuni kitu. Melody, umeona, ni kazi kubwa sana. Na kukaa kwetu kimya pia saa nyingine kunatokana na kwamba hatutaki tufanye tu kitu kionekane kama Big G. Unatakiwa utengeneze kitu ambacho ni ramani ambayo hata mtu mwingine akija lazima apite, au utengeneze kitu ambacho kinaishi. Usifanye music kama tu music uwe Big G kwamba huyu alikuja akapita, lakini tengeneza historia. Yeah.
Maisha ya kuishi katika gospel, maisha ya kuimba gospel uliyapitia, uliyaonaje?
It's the good life, kwa sababu kila binadamu ana imani. Yeah. Lakini sio kwamba kuokoka ndio kwamba utendi dhambi. Yeah.
Safi. Ulikuja Dar mwezi wa 9 kama sijakosea, ni mwaka jana, ukitokea mkoani. Tungependa kujua hasa nini ambacho ulikuwa unafanya huko mkoani.
Okay. Nilishazungumza na unahitaji kurudia tena, labda tungerudi kwenye zile topic nyingine kule ambazo nilishopita kule. Akiacha majukumu pia, yeah, majukumu ndiyo yapo, lakini kwa pia kuna vitu ambavyo inabidi binadamu kama binadamu upitie ili kuweza kujifunza, kwa sababu ukikaa sehemu moja huwezi kujifunza kitu. Ni lazima utembee ili uweze kujifunza kitu. Yeah.
Safi. Ni taarifa gani mbaya ambazo pengine zilizungumzwa kuhusu wewe mitandaoni zikakuumiza kiasi cha kuichukia kabisa mitandao ya kijamii?
Nafikiri nishajibu kwenye mitandao sana, kwa hiyo sipendi kujibu mara kwa mara. Yeah.
Okay, unajua kitu kimoja, umejibu kwenye mitandao, hatujakataa, lakini Q-Jay uko na fans sehemu tofauti tofauti. Unajua uko na mashabiki ambao wanafuatilia mitandao tofauti tofauti, pengine kuna wengine hawakupata fursa ya kusikia ukijibu hilo swala. Ndio maana leo nakuuliza, pengine ni taarifa gani ambazo mbaya zilizungumzwa kuhusu wewe mitandaoni zikakuumiza hadi kuichukia mitandao? Kuna mashabiki wengi ambao pengine wengine walikuwa hawafahamu.
Mitandao si kwamba naichukia, kwanza narekebisho hilo, isipokuwa kuna wakati mwingine inabidi ujiepushe nayo, kwa sababu mitandao inaweza ikajenga au ikabomoa kile kitu ambacho mtu anacho. Kuna siku niliwahi kutoa mfano mmoja, nikasema kwamba sifa mbaya ni ngumu sana kusafishika pasipokuwa na juhudi. Na sifa mbaya ni mfano wa mtu ambaye, ninaposema kwamba ni ngumu sana kusafishika, ni sawa na mtu ambaye amebeba gunia la manyoya afu akapanda juu ya ghorofa afu akapukutisha pap. Sasa anapopeperuka kwenda kila mahala, kinachotokea ni kwamba huwezi kujua lipi limetua wapi na lipi limetua wapi. Umeona? Kwa hiyo sasa ukishaanza kusema kwamba yale manyoya sasa ndio sifa mbaya, anza kukusanya moja moja. Je, lipi utajua limetua wapi? Huwezi. Ndio maana nasema ni ngumu kwamba kuweza kusafisha sifa mbaya. Yeah.
Safi. Okay, Q, ukimzungumzia mtu kama Q-Jay huwezi kuacha kumtaja Makamua, lakini pia Jocelyn ni marafiki wa muda mrefu, mmefanya kazi pamoja, mnaunda kundi la Wakali Kwanza. Kuna taarifa zimezuka zinaenea mitandaoni, mtaani kumhusu ndugu yako Jocelyn kwamba ni mlevi, anakunywa pombe kupitiliza. Taarifa hizi zina ukweli kiasi gani?
Tunarudi pale pale katika mitandao pia, kila mtu ataongea la kwake, lakini kila kitu ambacho anakifanya mtu huwa anajijua yeye mwenyewe. Of course sawa, watasema hivyo. Jocelyn sawa, nafahamu anakunywa, hata mimi mwenyewe sometime nakunywa, lakini ni unapokunywa lazima uangalie, unajitambua, usinywe kupita kiasi, umeelewa? Na kila mtu atakudefine tofauti kulingana na yeye upeo wake unavyofikiria, umeona? So Jocelyn, kama ningesema kwamba ni mlevi, sidhani kama tungeweza kufanya kazi. Au hata mimi kama ningesema kwamba, au watu wangesema kwamba mimi ni mlevi, nisingeweza kufanya kazi. Umeona? Kwa hiyo ni kitu kimoja kwamba kujitambua, isipokuwa kila mtu anazungumza kile anachokiona kulingana na upeo wake. Ndicho ninachokifikiri mimi.
So hakuna ukweli wote kwamba Jocelyn analewa ile kupitiliza, yani tila lila yani.
No. Hilo nalikataa kwa sababu kama ingekuwa hivyo basi hata hizi kazi ambazo tunafanya angekuwa ameshindwa kufanya. Yeah.
Safi. Taarifa za Q-Jay kuwa chizi sio ngeni, watu wengi sana walizisikia mitandaoni na mitaani. Kwa upande wako zilikuathiri kiasi gani kwenye maisha yako?
Hiyo pia ilikuwa ni changamoto kwangu kwa sababu hata mama yangu alikaa siku 3 hakuweza kula. Akawa anajiuliza kweli mwanangu ni kichaa. Tunarudi pale pale kwenye mitandao kwa sababu hili swali ndo lile lile la mwanzo. Ni vitu ambavyo kila mtu anatafuta status katika mitandao, au anatafuta sijui wanaita followers au so. Fanya kitu ambacho kitaelimisha jamii ili kusudi uweze kufikia malengo fulani, lakini sio malengo ya kumchafua mtu fulani ili kusudi wewe upate kitu fulani. Umeelewa? Kwa sababu naweza nikakuangalia hivi afu nikakutafakari au nikakuchunguza, yani mimi ninavyojua mimi kama mimi, alafu then nikakutungia tu kitu. Kwa hiyo mitandao imekuwa ni sawa, elimu unasema kwamba dunia imekuwa kijiji, lakini kuna vitu vingine ambavyo vinakuwa ni si sawa katika mitandao. Yeah.
Unadhani ni kwa nini Q-Jay umekuwa unahusishwa na taarifa nyingi sana, mara kafanya hivi, mara hivi, mara hivi? Unafikiri sababu haswa ni nini? Mishale mingi inakuja kwako.
Ni kwa sababu mimi ni mtu wa kujichanganya na watu sana. Mimi katika sanaa yangu ya mziki, mimi ni mtu wa kujichanganya na napenda kujifunza vitu vingi. Na napenda sana kujifunza vitu kutoka kwa watu tofauti tofauti. Hiyo ni kitu kizuri sana kwa mtu yeyote yule ambaye anahitaji kupata knowledge ya kitu fulani. That's why iko hivyo. Yeah.
Kuna kitu nilisema lazima nitamuuliza Q-Jay nikikutana naye, kwa sababu unajua ni mengi ambayo pengine kumuhusu msanii au star huzungumzwa mitaani, pengine watu hawajui kama kuna ukweli au si kweli, unajua zile, na kuna wengine wakisikia wanaamini moja kwa moja. So sisi tunachukua yale na kumletea msanii husika azungumze na jamii, vipi, kuna ukweli kiasi gani? Kama hakuna ukweli basi pia afunguke. Nimekuwa nikilisikia wakati zamani kidogo, nikasema ipo siku nitakuuliza Q-Jay. Taarifa ni kwamba Q-Jay kuna wakati alipitia katika changamoto sana, unajua zile, na wakasema kwamba chanzo cha Q-Jay kupita katika changamoto ni mkewe. Wakasema Q-Jay na mke wake walipata watoto wanne, lakini akaja kufahamu mtoto wa kwanza si damu yake, kwa kuwa Q-Jay alikuwa anampenda mkewe na vitu kama hivyo. Hiyo ilimchanganya ikampa stress na kuyumba katika mziki na kuwa na stress kila siku. Tungependa kujua kupitia SNS right now, hili swala Q lina ukweli kiasi gani?
Yeah, in short iko hivyo kwa sababu tulipanga malengo mengi, lakini sitapenda kuzungumzia sana kwa sababu ni vitu ambavyo vina pain, na nishatengeneza msimamo mmoja kwamba sahau yaliyopita, ganga yajayo, lakini sitaisahau familia yangu katika safari hii ambayo ninaifanya kwa sababu nipo kwenye hard time ya kupambana. Yeah.
Safi sana. Tunashukuru tumefahamu hilo swala, umezungumza vizuri. Kuna wakati pia nilikuona ukiwa miongoni kati ya wasanii ambao mlikuwa wawili mnaunda kundi la Busy Boys Chartered. Baada ya kutoka Kali Kwanza, kuna kundi ukaingia la Busy Boys Chartered. Hii ilikuwaje?
Hii haikuwa kwamba niliingia kundi la Biz Boy. Sawa? Ya, ile ilikuwa ni ya mdogo wangu mmoja ambaye anaitwa Abdul Malik Simba Mgene. Ya, kwa hiyo alinihitaji kama kumpa support tu, lakini sio kwamba niliunda kundi. So tukafanya naye kazi ambayo ilikuwa inaitwa Boss ni Hela. Yeah, ni mtu ambaye ni mchakarikaji sana katika kufight hususan swala la music. Kwa hiyo ana kiu kubwa sana. Yeah, kwa hiyo sasa ilibidi nimpe support, lakini navyo kama unavyojua kwamba yani kila kitu kina wakati wake. Nafikiri itafika wakati tu ya malengo yake yatatimia.
Safi. Huu ni mwezi wa 5 unakwenda mwezi wa 6 mwaka 2019. Q-Jay, tungependa kujua kwa mashabiki wako mwaka huu kuna nini kikubwa kinakuja, na unajua mtaa umemisi sana sound yako, ni muda, unajua zile, labda nini ambacho pengine kinakuja kwa fans wako right now?
Kama nilivyokuambia kwa sasa tupo na Baba Bison ambaye ndio tunafanya naye kazi, na kama nilivyokuambia pia kuna wadogo zetu ambaye ni Nominee pamoja na S Music ambao tunafanya kazi pamoja, ukiacha pia wakina Jocelyn, yani hao tupo yani umeona. Kwa hiyo kuna support fulani ambayo ya kugawana kidogo kidogo, kile kitu ambacho unacho Mungu amekubariki, basi na wewe mgawie mwenzako ili kusudi na yeye aweze kuona uzuri au sijui nisemeje unajua yeah. Kwa hiyo kila kitu ni kugawana. Laiti kama katika maisha tungekuwa tunaishi kama viungo vya mwili, basi hakuna binadamu ambaye angekuwa na uhitaji. So lazima tugawane kitu ambacho Mungu ametugawia. Yeah.
Mpaka sasa kuna ngoma ngapi ambazo umeandaa mwenyewe peke yako tofauti na kundi?
Zipo nyingi kwa sababu yani mimi kila ninapokaa ni mziki, ni muda wote ule nafanya yani na feel music, yani naweza nikakaa tu nikaona kitu fulani, basi unakuta tu melody inakuja. So kama nipo karibu na studio, basi inabidi ni record melody, au kama na tape recorder basi inabidi ni record kwa ajili ya kutunza hivyo vitu. Kwa hiyo siwezi kusema nina nyimbo ngapi, zipo nyingi. Yeah.
Okay, of course mmemsikiliza Q-Jay ameongea mengi kabisa, lakini pia kuhusu ujio wao mpya kama Wakali Kwanza, kuna ngoma zinakuja kwa upande wake, pia kuna ngoma nyingi ambazo zinakuja. Wale ambao mlikuwa mmemiss right now, jamaa mkae mkao wa kula kusubiria ni vitu ni back to back, au sio mzee baba?
Yep. That's why tumefanya kwanza album, watu wasione kimya. Kwa hiyo tunataka tukianza rasmi inakuwa ni bandika bandua.
Wakianza rasmi na kuwabandika bandua kwa mashabiki wa Wakali Kwanza, lakini pia mashabiki wa Q-Jay, Makamua, Joslin, jamaa wamekuja. Q bwana, moja kati ya ngoma ambayo ilikuwa kubwa sana, umeona Natamani, umeona, na moja kati ya verse ambayo ilikuwa ni verse ya taifa, yani mtaani kila mmoja naimba ni verse ya kwako. Nitakuwa sijawatendea haki mashabiki, umeona, kama sitakuruhusu Q-Jay kutuimbia verse yako kwenye ngoma yenu ile ya Natamani, utawakumbusha watu mbali sana. Hebu tufanyie fadhila kidogo, utukumbushe na kile kimstari ambacho kilikuwa ni mstari wa, tuseme ni nyimbo ya taifa, kila mtu alikuwa akiimba mtaani.
Nasema mtoto anang'ara kama candlelight, ana face nzuri ya Kiafrika, Killer boy, Kenya boy, MJ wanamjua. Uzuri wake haufanani na waridi ya maua pori, sema pori pori. Kwa ajili yake sina la kumficha, nitamwambia huo ndio ukweli, ukweli, kweli tu, yeah. Moyoni mwangu mie yu mgeni mashuhuri, akiwa mbali tu naumia moyo. Oh, yeah.
Bwana, najua wengi mmekumbuka mbali sasa, mshakumbuka nyimbo hiyo Natamani, moja kati ya ngoma kubwa kabisa ambayo kila kona ilikuwa ni ngoma kubwa mpaka sasa hivi, yani ikiimba ukisikiza masikioni unakuwa una enjoy. Hii hapa ni SNS kama kawa niite Esco, nimeongea na Q-Jay, of course kuna mengi jamaa amezungumza na nimefurahi kuona kabisa kwamba wanasema mwaka huu wanakuja na album, lakini pia kuna ngoma nyingi kama yeye solo artist ameziandaa, lakini pia kama kundi zipo kwa ajili yako shabiki wa Wakali Kwanza,
Bandika bandua.
kwamba wanabandika bandua. So sisi tunasubiria kuona hiyo bandika bandua, na kikubwa tu ni kuwapa support ili game yetu ya hapa nyumbani Bongo Flava kufika mbali. Niite Esco, nyuma ya kamera alikuwa OG. Baki na sisi kwa wakati mwingine.
Mimi niko mapenzi, ukasema wewe hutaki ushenzi, nilikupembeleza tena sana, baadaye ukakubali, tulipendana tena kwa dhati, wiki miezi mwaka ulikatika, jua umebadilika, ukaanza fanya mambo ya kishenzi, nilikuonya ukutaka kusikia, ukasema mimi sifai, ukasema unitaki, ukasema sina hadhi, mimi. Anasema mimi sifai, anasema hanitaki, anasema sina hadhi, mimi. Anasema mimi sifai, anasema hanitaki, anasema sina hadhi, mimi. Kucha na kuwaza, sili wala silali, nakuwaza we mpenzi wangu, kumbuka mimi nakupenda, ila we unanitenga, bado mimi nakupenda, nasisitiza nakupenda, nasisitiza nakupenda. Wazuri wapo wengi, siwezi kukusaliti, naomba uniamini, naomba uniamini. Tabia yako na umbo lako vilinifanya niwe na wewe baby, lady. Anasema sifai, anasema hanitaki,
Yeah. Bwana, hapo alikuwa anaingia Jocelyn hiyo sehemu, au sio?
Moyoni kokona nipeleka peleka.
Bwana, naona vibe kama lote, au sio?
I say, unajua ukishakaa kwenye music bana, unaweza ukawa kama chizi hivi, kwa sababu music ni feeling na music ndo kila kitu katika maisha. That's why anasema kwamba music is everywhere. What you need is to listen. Ikiwa jicho halichoki kuona, basi hata sikio halichoki kusikia.
Hii ngoma inaitwa Sifai, moja kati ya ngoma ambayo ilikuwa kubwa sana na of course mpaka leo ukisikiliza una enjoy kuisikia, au sio? Sifai Q-Jay, niite Esco, baki na sisi.